Mheshimiwa Salma Rashid Kikwete, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Naomba kuuliza kuhusu barabara ya Ngongo, Milola na Michiga, na hii barabara ina urefu wa kilomita 82. Tuliambiwa itajengwa kwa kiwango cha lami, mpaka leo bado hatujaiona hiyo lami. Kibaya zaidi kwenye barabara hii, sasa hivi mvua hizi zinazonyesha, hii barabara imekatika yote na wakaweka mchepuko diversion ya pili, na hata ile diversion ya pili nayo imekatika. Na barabara hii ni kiungo muhimu baina ya majimbo matatu, jimbo la Lindi, jimbo la Mchinga na jimbo la Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Asante sana.
Tunaomba kauli ya serikali, lini barabara hii itarekebishwa? Kama si kurekebishwa, ina maana kwamba majimbo haya yote yatakuwa yamejifunga. Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Salma Kikwete, mbunge wa Mchinga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza nimpongeze Mheshimiwa Salma kwa jinsi ambavyo anafuatilia hii barabara ya Ngongo, Milola na Michiga yenye kilomita 82. Mheshimiwa Spika, barabara hii inapita kwenye miinuko mikali na kama alivyosema pia kuna maporomoko mengi ya maji. Sasa kwa kuwa barabara hii imekatika, Mheshimiwa Spika, naomba kutumia nafasi hii kumwagiza meneja wa TANROADS ahakikishe kwamba kesho anafika maeneo yote na kutoa kuhakikisha kwamba anapeleka wakandarasi kwa ajili ya kurekebisha hii barabara, na nipate taarifa kuanzia kesho ambapo pia atawasi barabara hii. Kuhusu ujenzi kwa kiwango cha lami, Mheshimiwa Spika, naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba serikali ina azma ya kuijenga na fedha bado zinaendelea kutafutwa. Basi zikipatikana, Mheshimiwa Spika, tutaanza kuijenga hii barabara kwa kiwango cha lami. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, ungetusaidia, ungetoa hilo agizo humu ndani ili wabunge humu ndani wajue kwamba barabara zilizokatika, ili wajue barabara zilizokatika kwenye maeneo yao ambazo hakuna mawasiliano, basi wajue kila mahali kazi itafanyika, kwa sababu la sivyo, ndio maana unaona wabunge bado wamesimama wengi hapa. Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Spika, naomba kutumia nafasi hii kuwaelekeza mameneja wote wa TANROADS katika mikoa yote wahakikishe kwamba barabara zote ambazo zimepata changamoto wanakwenda haraka, na kama wanahitaji msaada wa makao makuu basi waweze kuwasiliana na wizara moja kwa moja ama TANROADS makao makuu ili barabara hizi ziendelee kupitika. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Nilikuwa namtafuta hapa waziri wa TAMISEMI ili aseme jambo na yeye kuhusu TARURA, pengine na yenyewe ingejaribu kusaidia hapa. Waheshimiwa wabunge, tukiwa hapo kwenye ujenzi na uchukuzi, nilikuwa nimesema habari ya TARURA. Naona naibu mawaziri wameshaingia humu ndani. Naibu waziri anayehusika na TARURA aseme jambo, kwa sababu huko tunapigiwa sana simu, barabara zimekatika kwenye majimbo. Sasa kila mbunge hapa hawezi kupata nafasi ya kueleza. Sasa toeni maelekezo ya jumla kwa TARURA nchi nzima, ili barabara zinazosimamiwa na TARURA ambazo zimekatika na hazipitiki wao waende wakazitazame, ili wananchi waweze kupata huduma ya barabara.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu mwongozo ama maelekezo ambayo ofisi yako Mheshimiwa Spika imeyatoa kwetu Ofisi ya Rais TAMISEMI. Na kwa kuwa nimelipata swala hili vizuri, na mimi ninawaagiza mameneja wote wa mikoa wa TARURA pamoja na halmashauri zote nchini kuanzia siku ya kesho waende katika maeneo yote nchi nzima Kwenda kufanya tathmini haraka iwezekanavyo na kutupatia ofisi ya Rais TAMISEMI ambayo tutapitia kitengo chetu cha TARURA ili walau tuweze kutoa fedha katika zile fedha zetu za dharura na katika yale maeneo ambayo bajeti yake ipo, manake tutapeleka zile fedha kuhakikisha zinaenda kufanya hiyo kazi ambayo imekusudiwa. Na Mheshimiwa Spika, nikuhakikishie tu kabisa kwamba ili agizo ambalo tumelitoa litatekelezeka na hiyo taarifa ikishafika tutaileta katika bunge lako tukufu kabla ya bunge hili kuisha. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI.